Sema nami Bwana, sema nitasikia. Sema nami Bwana, sema na roho yangu. Sema nami Bwana, sema nitasikia.
Nina wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na nina furaha kubwa kukutana na binti na wana wa Mungu katika mji huu wa Kampala. Amen. Kwa hivi Mungu tena atubariki sana. Amen. Gisi mpendwa ametoka kusema ni ndugu yenu Obin kutoka Lubero. Amen. Kwa hivi wakati nilipotoka Lubero, ndugu na dada walisema niweze kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mke wangu kipekee alisema niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipotoka niliweza kujielekeza Beni na niliweza kutumika pale siku 3. Wandugu wa Beni Butanuka waliwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kipekee ndugu yetu Mambo, mtumishi wa Mungu pale, mchungaji, alisema niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipotoka niliweza kujielekeza Kasindi, hapo tulikuwa na convention mais aussi na campagne d'évangélisation. Ndugu ambao walijua ya kwamba najielekeza huku walisema niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kunakuwa vile vile salamu za kipekee ni za ndugu yetu nani Mbale, mchungaji wa Assemblée ya Butembo, alisema niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivi bila kuponda muda tutaweza kushimama sote na kufungua Biblia zetu katika kitabu kia Ufunuo sura ya 3. Apocalypse chapitre 3. Apocalypse chapitre 3. Tutaweza kuanza shairi la 17 mpaka 20. Nitaweza kusoma katika lugha la Kifaransa na msomaji wa Swahili akiweza kunifata nyuma. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Parce que tu dis, je suis riche, je me suis enrichi, et je n'ai besoin de rien, et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu.
Kwa sababu unasema mimi ni tajiri, nimepata mali nyingi, wala sihitaji kitu, na wewe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye taabu na maskini na kipofu na uchi.
Je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu, afin que tu deviennes riche, et des vêtements blancs, afin que tu sois vêtu, et que la honte de ta nudité ne paraisse pas, et un collyre pour oindre tes yeux, afin que tu voies.
Ninakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, haya ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kupaka macho yako upate kuona.
Moi, je reprends et je châtie tout ce que j'aime. Et donc du zèle, et repens-toi.
Wote ninawapenda mimi, ninawakemea na kuwaongoza. Basi uwe na bidii ukatubu.
Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Amen.
Tazama, ninasimama kwa mlango, ninapiga hodi. Kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Amen.
Tuombe Mungu. Baba Mungu wetu, andiko ambazo tumetoka kuzisoma ni neno lako, na neno hili liliweza kuandikwa na watu ambao waliweza kusukumwa kupitia Roho Mtakatifu. Ni neno ambalo liliandikiwa sisi na hatujazaliwa, na ilikupendeza siku ya leo Tuweze tena kulisikia. Ndio maana Baba, tunahitaji Roho wako ashuke aweze kunifunika, aweze vile vile kufunika ndugu na dada, kwa ajili ya kuweza kuelewa ni nini iliyo maana ya maandiko haya. Pepo ambazo zinaweza kutufunga masikio, pepo ambazo zinaweza kuleta kutokuelewa neno lako, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Acha Baba, nguvu zako zitufunike na utueleweshe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tutaweza kukaa na Mungu aweze kutubariki. Somo ama ambayo tutaweza kuzungumzia siku ambazo tutaweza kufanya muda wa juma hii inasema ya kwamba la porte du cœur.
Mlango wa moyo.
La porte du cœur.
Mlango wa moyo.
Kama tutaenda de gauche à droite, ni kusema tutakuwa tukizungumzia ile kitu ambayo inasema mlango wa moyo. Amen. La porte du cœur. Il n'y a pas d'interprète.
Mlango wa moyo.
Amen. Mimi napendaka, mimi nazoeaka ile wakati mimi nasema, kama nasema na Swahili wa Francia nakamata directement.
Amen.
Amen. La porte du cœur.
Mlango wa moyo.
Wakati tunaposema hivi inatuonyesha ya kwamba kumbe roho zetu nazo zinakuwa na mlango. Nyumba zetu zina milango. Hakuna nyumba yenye haina mlango. Amina. Ukijenga nyumba yenye haina mlango haiko nyumba, kwa sababu mvula inaweza kukunyeshea ijapokuwa huna nyumba. Amina. Na mlango inatusaidia kuingia katika nyumba. Mungu atusaidie sana. Hakuna nyumba yenye haina mlango. Ukijenga nyumba hautie mlango, ni kusema hauta acceder kuile nyumba yako. Kwa hivi kama tunazungumzia la porte du cœur, ni kusema na roho zetu zinakuwa na mlango.
Mlango wa moyo,
Amina. Na hapa sasa andiko inatuonyesha ya kwamba kuna watu ambao wanajiita matajiri, wanasema ya kwamba wao wameeneza. Amina. Wakati unamsogelea anakuambia ya kwamba yeye ameeneza, halange tena kukitu, yeye iko patron, amejiarishia. Amina. Sasa andiko ya kushangaza inatuambia ya kwamba huyu mtu ijapokuwa hajui ya kwamba hana kitu. Kile ni kitu ambacho kilinishangaza wakati nilikuwa nikisoma andiko hili. Mtu namkutana iko na vimba, anasema ya kwamba iko na mali, anasema ya kwamba mifuko yake ina yala, lakini mbinguni Mungu anaangalia ya kwamba c'est un pauvre. Hadithi imesema hawa watu ni malheureux, ils sont des pauvres, ils sont des aveugles, ils sont nus.
wenye ole, maskini, ni vipofu na wako uchi.
Tajiri mwenye hana nguo. Oro tunajua ya kwamba wakati uko tajiri hawezi kosa nguo. Wakati uko tajiri hawezi kosa chakula. Wakati uko tajiri ni kusema vyote uko navyo. Amina. Lakini hadithi nasema hawa watu hawana kitu. Ils sont des pauvres, ils sont nus, ils sont des misérables.
Ni maskini, ni wako uchi, ni wenye uhuri,
Ni kitu ya kushangaza. Utajiri ambao unataiwa hapa haiko utajiri ya dola, haiko utajiri ya mashilingi zenye niliona kule kumpaka. Amina. Lakini utajiri ambayo unataiwa hapa ni utajiri ya nini? Ya neno. Kuna wengi ambao unaweza kutembelea, wakati unamletea neno la Mungu anasema mie niliaminiaka mchetu cha wazee zamani, sipendi nitangatangake mbinguni, mie nilishatayarisha, mie nilishakaamini. Lakini unapotazama mambo ambayo anaamini na ni vituruturu vyenyewe haviko Biblia, anajivuna ya kwamba yeye ni tajiri alors que il est nu. Mungu aweze kutusaidia sana.
wako ni uchi.
Sasa andiko imeweza kuleta kosei, imesema kwamba mtu kama huyu iliomba aweze kupata hii kosei, na ile kosei nasema ya kwamba aweze kumsogelea Mungu mwenye anakuwa na dhahabu ambayo imepimwa. Amina, dhahabu ambayo imepimwa.
Yenye haiko faux billet. Kuko watu wenye wanabebaka franga mfuko, wakati anazifikisha kwenye, anasema anazifikisha kubangi, wanasema mbona hizi franga zako haiko hazo? Ijapokuwa iko nazimbisha mifuko ya kwamba anabeba franga, wakati anafika kwenye wanazipia wanasema haiko franga, wanasema huko contrefacteur, wanasema angalia, kunaandikiwa hata ya kwamba le contrefacteur est puni de servitude pénale. Mais naye anabeba zile franga munini mumukono yake. Amen. Na kitu ya kushangaza, hata na contrefacteur ye mwenyewe wakati anatengeneza faux billet, naye anaandikaka kwa tena, anasema le contrefacteur est puni de servitude pénale, na anazibeba hivi. Amina. Na kuna watu ambao wanabeba neno wakisema ya kwamba ni neno, ijapokuwa haiko hai. Ndio maana iliomba ya kwamba wapate iko sei ambayo Mungu anasema ya kwamba bamusogelee, yatawapatia l'or ambayo iko éprouvé. Mungu atusaidie sana. Na hapo ndipo batakuwa matajiri, na hapo ndipo bataweza kuvaa mavazi, na hapo ndipo uchi wao hautaweza kuonekana. Kuna siku batu wenye wanakatala neno batapata haya. Leo watu wanaweza kutucheka, leo watu wanaweza kutuzomelea, na sisi huenda tunaweza kutokujua kenye tuko, mais iliomba tujue ya kwamba parmi les riches de Kampala,
Katikati ya matajiri wa Kampala ni sisi ndio matajiri.
c'est nous qui sommes des riches. Amen.
Amen.
S'il y a un riche qui n'a pas la parole de Dieu, c'est un pauvre.
Kama kunaweza kuwa tajiri ambaye hana neno la Mungu, ule ni maskini,
Parce que toutes les choses de ce monde
sababu mambo yote ya ulimwengu itapita hapa karibuni.
va bientôt se passer. Kisi andiko nasema ya kwamba l'Écriture dit le ciel et la terre passeront, mais ma parole ne passera jamais.
Andiko linasema mbingu na dunia vitapita, lakini neno langu halitapita kamwe.
Sisi ambao tunakuwa na neno, si ndio wenye tuko na kitu ya maana. Hapana neno yenye haiko ya kibiblia fondé, hapana mikwangwara. Kuko wenye wanabeba hata ujumbe, wanasema nous avons reçu le prophète
Kama tulimpokea nabii William Marion Branham,
William Marion Branham. Najua ya kwamba tunaamini ya kwamba nous avons un prophète,
si tunaamini kwamba tuko na nabii, tuko na nabii.
nous avons un prophète. Mais na mu monde ya ujumbe kuko wenye wanasema tuko na nabii, wanabeba na mabrochures. Wakati utaingia katika mambo ambayo wanaamini na ni faux billet. Amen. Kuko wenye wanaamini ministère ambayo Mungu alipatia ndugu Frank, nabo wanasoma malettres circulaires, lakini wakati unaingia kindani unaenda ona ya kwamba ni faux billet. Ndio maana Mungu aweze kutuelewesha benye ni bake awafunulie kweli, na nina uhakika ya kwamba ni hapa ndipo kunapatikana wenye bako na vrai bien. Ndio maana nilitoka Kasindi, il y a trop d'assemblée ici,
Makusanyiko ni za mingi hapa,
mais Mungu akaniongoza mahali hapa, kwa sababu ni hapa ndipo kunapatikana neno la kweli. Mungu atusaidie sana. Sasa verset 19 nasema, moi je reprends.
mimi ninakemea.
Amen.
Amen.
Mungu anasema yeye anakemea. Unajua, niliweza kutafuta définition ya kureprendre, baliniambia kwamba reprendre signifie montrer quelqu'un sa faute.
Kukemea inamaanisha kuonesha mtu kosa lake.
Kumbe Mungu naye anaoneshaka watu kosa zao. Amina. Tena haiko watu wote. Andiko imesema ya kwamba anaoneshaka watu kosa yao wenye yeye anapenda. Amina. Kumbe Mungu kama anaweza kugusia kosa lako, ujue ya kwamba nakupenda. Amen. Reprendre veut dire montrer à quelqu'un sa faute.
Kukemea inamaanisha kuonesha mtu
Exiger une explication.
anahitaji sana matafsiri,
Anasema sœur, wakati ulitembea hivi, niambie juu ya nini uliingilia pale. Ile hali ambayo umefikia, juu ya nini unafikia pale? Il veut de l'explication.
anataka umwelezee.
Amina.
Amen.
Reprendre Signifie
Kukemea ni kusema
blâmer sévèrement.
Kukemea za kwa nguvu.
Mungu anakukemea kwa nguvu, na wakati anakukemea kwa nguvu haiko tu kusema hakupendi, lakini anakupenda. Kama Mungu hakukemee, il faut mettre un point d'interrogation.
Na Mungu utie alama ya kiulizo.
Kama unaweza kuingia mahali hapa uko na commettre madégâts, una commettre mazambi, mais hakuna siku zambi yako itagusiwaka. Baprédicateurs wanapita hapa, wengine wanapita na wengine wanakuya, hakuna siku utasikiaka keki yako kiligusiwa. Il faut mettre un point d'interrogation.
Unatia kiulizo.
Amen.
Amen.
Mais Dieu doit nous demander des explications.
Mungu anatuomba kumwelezea.
Tunaweza kusikia sauti ya ndani ikisema, frère, mwenendo wako uko natembea vile, eske ile inalingana na neno? Dada yangu, gisi unajiconduire, eske ile inalingana na neno? Et c'est là pour que nous puissions corriger.
Kwa ile tu ili tupate kusahihisha.
Amina. Andiko nasema sasa na anachâtier. Ili châtie.
Anakemea, Anakemea.
Wakati umekatala kumuexpliquer, wakati umekatala correction, sasa inaweza kufika kiwango anakuchâtier.
Anakupiga.
On dit châtier signifie infliger une peine à raison d'une faute commise.
Kupiga ni kusema Kutoa adhabu ajili ya kosa lililofanyika.
Ulicommettre dégâts, inafika kiwango Mungu anatuma watumishi hapa, unasikia ya kwamba kile ni mie, mais haupendi kumrudilia, haupendi kutengeneza.
Ulifanya kosa,
Il va arriver un moment où tu seras châtié.
Itafika wakati ambao utapigwa.
Amina. Na fimbo ambayo utapata haiko kusema Mungu hakupendi, iko natafuta tu umrudilie. Inafika kiwango unaona fimbo ya Mungu inalumu, nasema mara hiyo hivi mimi napitia, eske Seigneur angali mbinguni? Amina. Hii hali mimi nafikia, unaomba unasema, Seigneur, matatizo njo inanitesa mwii nyumba, ngumbe kuko kitu kenye hauyatengeneza. Mungu anakufikisha pale, iko nasema mbona mahubiri wako nafika pale hautengeneze? Jo anafikia kiwango ya kukupika fimbo. Amina. Banasema châtier signifie infliger une peine à raison d'une faute commise.
Kupiga ni kutoa malipizi ajili ya kosa lililofanyika.
Punir sévèrement celui qui a commis une faute à vue de le corriger,
Kuadhibu kwa nguvu sana kwa yule ambaye alifanya kosa ili kuweza kumkosoa,
de le rendre meilleur.
Kumfanya akuwe tena mwema zaidi.
Wakati Mungu anakupika fimbo, hapendi upotelee kule, mais anapenda akuone sasa unasimama kumstari wa usawa, akuone umekuwa bien. Watu wenyewe walikuyua mubaya ndakambala, bandugu walikuwa balisha shangala comment unaanza jicomporter, lakini Mungu anakurudisha jusqu'à ce que tena ukuwe mtu mzuri, na watu wanaanza angalia waseme, ah, badi ashakuwa bien, ashakuwa wa mzuri, badi tulikuwa na waza atapotelea kule. Mais juu Mungu anakupenda, alikupitiza mwile njia kusudi uweze kumrudilia. Amina. Verset nisema et moi je reprends. Moi je reprends.
Mimi ninakemea na ninapiga wote ambao mnaowapenda.
Et je châtie tout ce que j'aime. Et donc du zèle.
Uwe na bidii Na ukatubu.
Repens-toi. Wakati unaposikia sauti ya Mungu na kujua ya kwamba Mungu ni mimi ndiko nazungumzia, hii tatizo mimi napitia haiko ya kawaida tu. Mungu iko napenda nirudie kwa usawa. Andiko nasema sasa iliomba ukuwe na bidii. Il faut avoir maintenant du zèle.
Inaomba kuwa na bidii.
Pour faire quoi?
Juu ya kufanya nini?
Pour se repentir.
Ili uweze kutubu.
Amen.
Amen.
Mais wewe unacommettre madégâts, unaona na vitu havichange, unaona hii ni punition tu Mungu ananipatia, mais na esprit ya kusema acha basi niungame inakushinda. Vous avez honte d'arranger votre vie
Uko na haya ya kutengeneza maisha yako
parce que vous Ce que les gens vont vous parler dans la capitale de Kampala.
Unauzia juu, unawaza watu wanaweza kusema hapa mji mkuu wa Kampala.
Basi nikelomba pardon, seme Seigneur anisaidie, anihurumie. Na gisi nilishachafua kanisa, nikaingia tu kwa assemblée niseme basi kanisa kuvenye nilishafanya munihurumie na Mungu anihurumie. Unasikia haya, unasahau ya kwamba kuna siku ambapo kama unaficha ile zambi itakuwaka ni devant tout le monde, devant les anges et devant les tout-puissants.
Itakuwa wazi mbele ya watu wote, mbele ya malaika na mbele ya mwenye uwezo.
Uko naogopa wenye wako hapa. Vous avez peur, vous avez honte de ceux qui sont ici.
Uko na kusikia haya na uko naogopa wenye viko hapa, lakini siku inakuja
Mais le jour vient où tu seras devant l'Éternel.
ambao utakuwa mbele ya wa milele,
Tu seras devant toute la population de Kampala.
utakuwa mbele ya watu wote wa Kampala,
Tu seras devant tout le peuple de l'Ouganda.
utakuwa mbele ya taifa yote ya Uganda,
Tu seras devant tout le monde, même ceux du Congo et de d'autres pays.
utakuwa mbele ya watu wote wa Kongo, hata ulimwengu mzima.
Amen. Nous devons avoir du zèle
Tunapasha kuwa na bidii ili tuweze kutubu.
pour se repentir. Mungu atusaidie sana. Ni njia yenye iko saa nguvu wakati Mungu hauyapata ile neema, lakini ni kitu ya maana sana. Usiikalie zambi, usiikalie zambi. Wakati unasikia sauti ya Seigneur anagusia kiako, kuwa na courage ya kutengeneza. Ni vile ndivyo andiko imeweza kutuambia. Sasa verset 20 ndio yenye inabeba kichwa somo yetu, inasema ya kwamba voici je me tiens à la porte.
Tazama, nasimama mlangoni.
Celui qui se tient à la porte, c'est qui?
Nani jo iko kumlango?
C'est le Seigneur Jésus.
Ni Bwana Yesu,
Kitu ambacho kinanishangaza, Seigneur mwenye aliumba mbingu na dunia, le Dieu tout-puissant, anajishukisha chini jusqu'à ce que afike kumulango ya roho yako aanze kutoke.
Mungu mwenye uwezo.
Amina. Or iko na pouvoir ya kusema mimi naingia directement mu roho ya huyu mtu. Jésus Christ iko na adabu. C'est aussi une leçon.
Hiyo nao ni somo.
Mtu mwenye iko na adabu hawezi ingia munyumba ya batu bila ruhusa. Amen. Unafika directement ku lupango ya mtu directement ni kuingia. Unaanza sukuma na mlango. Unaanza sukuma mwenye pale unasukuma mlango ni nani? Banaenda fungula déjà no, ni frère tel ndio mwenye kunasukuma mlango. Wakati wanauliza anasema aba watu wa malupango nao wanatufungiaga nje juu wako nazo. Nous voyons souvent ces choses-là.
Ile mambo tunaiona zaidi.
Unaona mtu anakuja anasukuma sukuma. Sasa mtu anaangalia ni nani? Asa ni fulani yuko nasemea pale balijifungia mo juu wako na. Le Seigneur nous donne une leçon.
Bwana iko natupatia somo.
Lui aussi se tient à la porte de nos cœurs.
Ye naye anasimama kwenye mlango ya mioyo zetu,
Hawezi kuingia kama haumuautorize. Il ne peut pas entrer sans recevoir votre autorisation.
hawezi ingia bila kupewa ruhusa yako.
Amen.
Amen.
C'est pourquoi ce que j'étais en train de dire,
Ndio maana ile ambayo nilikuwa nasema,
unaweza kusikia sauti unasema, oh Seigneur, niko mu erreur, mais unatoka humu haupendi kutubu, atakuacha na ile dhambi. Amen. Hata kukaza, il va te laisser devant les choix.
atakuacha mbele ya chaguo, ufanye chaguo.
Jinsi aliweza kuachia mwanamke na mwanaume mshamba ya Edeni le choix de choisir,
Hadi haki ya kuchagua.
na leo angali tu vile. Amina. Si alikuwa na pouvoir ya kubarrer ile muti yenye waliwezaka kukula, anasema no, hautaigusa. Meka waachia ile choix. Na leo ile uchaguzi ni yako. Andiko nasema ya kwamba je me tiens à la porte.
Nasimama kwa mlango
Amen. Et je frappe.
na ninabisha,
Il frappe.
anapiga hodi.
Si quelqu'un entend ma voix,
Kama mtu akisikia sauti yangu,
kunakuwa vitu viwili, anapiga hodi, mais aussi kuna sauti ambayo utaweza kusikia. Amina.
Na ile sauti utaisikia je? Ni kupitia mahubiri ambayo inapitaka hapa. Amina. Usikuwe na ngojelea ukisema ya kwamba j'attendrai Jésus
Nitangoja Yesu
vêtu d'une robe
akivaa kanzu
peut-être ya blanche gisi watu wanapendaka kumuvalisha. Amina. Useme sasa senye namuonaka natoke ndio siku nafungula. Lorsque la prédication passe par ici,
Wakati mahubiri inapita mahali hapa,
c'est votre moment d'ouvrir la porte de votre cœur.
njo muda yako ya kufungua roho mlango wa moyo wako.
Voici, je me tiens à la porte et je frappe.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Si quelqu'un entend ma voix,
Kama mtu akisikia sauti yangu, amen, na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
amen, il ouvre la porte, alors j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Mungu atusaidie sana. Nyumba zetu, comme le naturel typifie le spirituel.
Kama vile ya asili na maisha ya kiroho.
Amen. Nyumba zetu makale zinakuwaka ndani, porte cadenas inakuwaka ndani. Non, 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 les clés, les loquets.
Kale.
Amen. Hawezi lala munyumba ndani ipi utie clé nje. Ni kusema mwenye iko nje senye tafika anakatosha naingia. Me nyumba zetu clé inakuwaka ndani, mwenye anapenda kuingia anakuyaka anatoke. Sasa mwenye iko ndani ndio anatosha nini clé. Na roho zetu ni vile, inaomba we mwenye zile roho uweze kufungula na Jésus naye aweze kuingia. Amina. Mungu aweze kutusaidia sana. Sasa tunaona ya kwamba katika maisha ya kibinadamu watu wengi wanafunguliaka wanadamu. Hapa bakesema sir président wa hii inji anasema kwako njo kwenye takuya kulia. Amen. Sœur atajikaza, ataambia watoto, anasema watoto yangu, Kaguta alisema atafika hapa. Amen. Yote vya nyumba watatengeneza. Kama hakuna kiti ya bien, sœur ataenda tafuta, ajikaze jusqu'à ce atengeneze. Kama hakuna kibakuli ya je kama de combien, atasema no, niende kwa mama mtoto. Anafika pale sema sœur, président alisema atakulia kwangu, nipatie kibakuli ya mzuri. Amen. Batoto batatakata, batu batafagia nyumba, na atapita na mu quartier anasema vraiment président ananijua, alisema atakuya kwangu, atakulia kwangu leo. Itakuwa matangazo, siri matangazo. Amen. Or mwenyeko na ngoya na ni mutu, un homme.
Mtu.
La Bible dit kila mtu mpua yake muko nini?
Biblia inasema
Pumuzi. Amen. Tout homme dans ses narines il n'y a que de l'air.
kila mtu katika pua yake huko tu hewa.
Que vous soyez grand, que vous soyez petit, que vous soyez comment,
Ukuwe mkubwa, ukuwe mdogo, ukuwe na maisha nzuri namna gani,
mupua muko nini? Pumuzi. Mais kulingana na importance yenye unapatia mtu inaachaka unamtayarishia. Hata wakati anapotoke kumulango, wakati tu unaangalilia mu vitre, ule mwenye natoke ni nani? Angunisere fulani. Amen. Unasema iko na kalikuta yangu njo niko naniletea directement, unafungula mlango. Lakini kuna kwa mwingine wakati unasikiko natoke, wanakuambia mwenye iko natoke ni nani? Aseme no, ni frère. Ah, useme no, msimfunguli, sitafungula. Donc Ufungule, cela aussi dépend de l'importance yenye unatilia ule mtu.
Kusudi ufungulo ni kuona ni
Sasa watu wanarecevoiraka les hommes, il leur donne une grande place,
unathamini ule mtu namna gani. Wanapatia watu nafasi kubwa.
Bana batarishia venye banataka. Mais kitu ya kushangaza, Jésus-Christ est le plus rejeté.
Ya kushangaza, Yesu Kristo anatupiliwa sana.
Na Biblia nasema ya kwamba tangia asubuhi Jésus ashatupiliwa kuroho za watu mingi, mamilioni na mamilioni muhii Kampala. Amen. Na hii saa hii tuko hapa hapa, kunaweza kuwa ndugu mwenye tu iko hapa mais haiko hapa. Hapa kunaweza kuwa dada mwenye iko hapa mais mafikiri yake iko kunyumba, iko na waza kumashilingi, aseme saa hii kumbe nimeshaongeza ingiza 30 mille, aseme saa hii kumbe nimeshapitiza vitenge vikombie, ase saa hii kumbe nimepitiza mafera betota. Amen. Anasahau ya kwamba hivi vyote viko nafaa nini, vinapita. Hii dunia isitufunge macho, hii dunia isitufunge macho. Niko naangalia kule kwetu kule Mkongo, mtu unalamuka uko na pesa, uko najivunia kaduka yako, unatia kona hikadena, unafika pale balisha hikatakata vyote vilishaenda. Amen. Sasa vile vile kujivunia, si niko nasikia hapa ke hapa kuko mingi walikuwa ni wakimbizi. Mtu unakimbia unatoka nchi nyingine unakuya huku, ulikuwaka na mangombe, ulikuwaka na vitu ipi, unafika huku comme réfugié. Na wakati unaingia hapa, vous continuez Unaendelea kutembea sa mtu mwenyewe utakuwaka tu hapa kudunia.
Unaendelea.
Ila parole nous dit tuko ba voyageur,
Na neno linatuambia tuko wasafiri.
Hiki kiinji haiko kietu, tuko na kwenye tunaenda. Jinsi Seigneur aliweza kusema, mi naenda kuhatarishia nini makao, ndakuwa nikisha tayarisha ile nafasi nitakuya kufanya nini kubatwaa. Nous sommes en train de l'attendre.
Tuko tunamngoja.
Na ndio maana nilifika hapa kusudi bibi harusi akuwe préparé. Bibi harusi anakuwa préparé. Wakati mtu ameolewa anataka jitayarisha. Et nous avons été dotés.
Na aliweza kututoa kwa mali.
Nous avons été dotés.
Tumetolewa kwa mali.
Et la dot donnée,
Na mali ambayo ilitolewa haikukuwa ni mashilingi, haikukuwa ni madolari, haikukuwa mafranc congolais,
ce n'était pas des shillings, ce n'était pas des dollars, ce n'était pas des francs congolais, mais c'était le sang du Seigneur.
lakini ilikuwa damu ya Bwana.
Amen. Mais ule shasema sema mimi nishabadote. Sasa iliomba tuanze kujitayarisha. Wakati anatoke kuroho yako, mwache aingie bien bien. Unajua ya kwamba wakati garçon anakuyaka anasema unaona unavala pale, wakati frère alikuyaka akasema seme nitakuoa. Amen. Ungelikatalaka kuingiza ile neno muroho yako, kumbe hii kitu haiko ile mdole yako. Amen. Mais wakati tu alikwambia kasema je t'aime comme le poisson aime l'eau,
Ninakupenda sawa vile samaki napenda maji.
Na wewe ukasikia kare ni kweli, ukasema moi aussi je t'aime,
Na yeye vile vile ninakupenda.
Na ile neno ikuwe vile, na njo directement ukaanza changer comportement yako, benye ulikuwa natembea nao déjà ukaanza kubaacha, ukasema huyu hastahili, juu nikitembea na huyu chéri wangu anaweza kunikatala. Amen. Comportement ya mwenyiko déjà doté Mwenye amefungulia Seigneur roho yake inabadilikana. Amen. Juu kuna mbegu, kuna neno ambayo imeingia katika roho yake. La semence lazima ichange comportement. Meo nishafungulia Seigneur roho yangu, ikaovua comment tu te conduis,
Na wakati tunaona jinsi unavyotembea,
haioneshe kama réellement alishakaingia. Oro vyenye ulikuwa napenda wakati umekuwa fiancé, aikwambia seme no, mimi sipendake wa kuvala pantalo. Unafuataka viachi. Hata kama ulikuwa kana jifirikane mkapantalo na unapita nako mukambala, amen, unaviachaka parce que il y a une parole.
sababu kuna biashara, sababu kuko neno
Wakati neno imeingia, même dans le naturel.
hata katika hali ya asili ya kawaida.
Amen. Wakati mbegu imeingia, unaonaka mama mwenyewe alikuwa anapenda nyama za huku huku na watokea kama ng'ombe mingi. Mwenyewe alikuwa anapenda nyama ya ng'ombe, utamuona alishaanza katala nyama ya ng'ombe, unaanza muona anaanza kula vibudongo vya muwesi. Unaanza ona vimayani ndio vyenye anaanza kula, anakatala nyama. Mais wewe unasema Seigneur alishakaingia. Mais wewe mwenyewe unakutanaka mu mifereji. Ah, ule ni nani? Ni frère. Ouvre la porte.
Fungua mlango,
Kama naingia na kiu ya pombe itaondoka. Kama naingia kiu ya sigara inaondoka. Parce que il y a une semence ambayo ilishaingia. Mungu atusaidie sana. Alors il est à la porte. Il est à la porte.
iko kwenye mlango, akibisha
Il est en train de frapper pour que celui qui va ouvrir,
ili ile ambaye atakayefungua apate kuingia.
il puisse entrer. Mungu atusaidie sana. Batu wanafunguliaka wanadamu sahau, lakini wana rejeter Seigneur. Le plus rejeté
Ambaye anatupiliwa sana ni Bwana.
Seigneur. Amen. Sikumbe humu mnayala, mnaona il y a des chaises qui sont vides.
Huko viti vyenye viko wazi
Mais les gens avec cette hii ville yenye na yala hapa, les gens ne veulent pas de Jésus.
pamoja na hii mji ambayo na yala watu hawataki Yesu.
Hawamutaki. Mais ukimtembelea useme no, niko na kope. Niko na kope. Kope iko hae. No, no, kuko kope tutaingiza malari. Pale ndio kwenye watu wako. Jésus-Christ est le plus rejeté.
Yesu Kristo ni mwenye anatupiliwa sana,
Aba wenye watu wanakaribishaka sana, wanakuyaka kutuletea vitu vyenye vinapita. Mais Jésus-Christ,
lakini Yesu Kristo
lorsque il vient frapper à votre porte,
wakati anakuya bisha kumlango yako,
il a les meilleures choses qu'il veut vous amener.
iko na vitu vya mzuri vya nataka kuletea,
Et la meilleure chose plus que toutes,
na kitu cha mzuri kuliko kyote
c'est vous donner la vie éternelle.
ni kukupatia uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Est-ce que uko kizuri kushinda kile? La vie éternelle.
Uzima wa milele.
Dolari zenye unapata unazipataka leo, unaweza kuziacha. Amen. Mimi sio unaka mwenyewe wanazika na dolari. Parce que nayo ni écriture. Tusikuwa naiogopa gisi ilisemewaka pale, waseme juu mulishakosa mtarudia kunini kubudongo. Vinafika kana tunasema aujourd'hui cette écriture est accomplie.
Leo hii andiko limetimilika.
Amen. Mais wanasema niko na kope. Kope ni ya nini? Ni ya dola. Unamfungulia moyo directement mbio mbio. Waseme leo ni mardi twende kwa assembly. No, no. Sitarate ile kope, mimi naenda kwanza sitaenda kujisomo. Mimi naenda kwanza kunini? Niganye ile kope. Sasa ukitoka kule unafika pale munjia na kisi kuna yala magari directement pouf. Lare zote na kwenye ulienda tafutia hawataziona. Recherchez premièrement le royaume des cieux,
Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu.
na vingine vyote vitaongezewa. Kenye naomba kuanza hako ni kukuya kusikiliza hii neno yenye kuna tutayarisha.
Tuache vingine, siku ya assemblée tusikose hapa. Parce que Jésus, il veut nous donner la meilleure chose.
Sababu Yesu anataka tupatia kitu cha mzuri sana, uzima wa milele.
La vie éternelle. Mzazi anatayarishaka mtoto. Anasema bo, huyu mtoto yangu inaomba asome école primaire. Mimi nasikia masomo ya hapa iko très cher. Mais mzazi anajikaza atafute dolari, atafute dolari, mtoto anamaliza école primaire. Après cela mzazi anasema no, sipendi huyu mtoto yangu atesekane. Niliona wenye bako nakuwa ba ministre, ba député ni wenye balisoma. Enda na kwa école secondaire. Tena mzee anatafuta lare, anatafuta lare, anatafuta lare. Esha ngaisho buhoti. Kisi wasema kule mkinande ya kwetu. Esha ngaisho buhoti. Sasa naweza ivisha maharagi donge iterme kusema za mingi. Ile yote iko napenda mtoto asitesekane. Après ile asema no, no, enda ku université. Diplôme de gradué aseme no, no, uendeleshe. Licence uendeleshe. Oh, doctorat uendeleshe. Oh, kama master, kama vitu gani. Anapanda na masomo kule kote. Ile yote mzazi anapenda mtoto akuwake bien. Mais pour combien de temps?
Lakini kwa muda gani?
Amen. Maandiko ilishakasema siku za mwanadamu ni chache. Ukikuwa na mingi ya mni 70 ou bien 80. Ndio maana unaonaka hiki dunia na mtoto wa senga anaanza sema seme zamani. Deja na wewe umepata zamani. Wadiza na yaseme zamani. Wa 30. Mais unaenda angalia zote ni kidogo. Amen. Vile vyote tunaenda uzisha maduka, tunalima mafruits. Je vis que ici, oh, il y a beaucoup de fruits.
Nimeona hapa kuko matunda mengi.
Tunafanya kazi zote ni kusudi tu tuishi kisiku kingapi? Kimoya. Siku moya, 2 semaines, miaka 10, miaka 5, 30, na mwenye anashikaza anafika Musa. Mais après toute cette fatigue,
kisha ile mchoko yote,
haukupokeaga Jésus, hauna la vie éternelle. Amen. La vie éternelle.
Uzima wa milele.
Ndio yenyewe ilikuwa ya maana yenyewe tunatafuta. Jinsi tunapiganishaka kutafuta dolare, tupiganishe vile vile kumsogelea Seigneur. Amen. Na andiko nasema ya kwamba yeye iko pale tu kumlango iko natoke. Anasema je suis à la porte de votre cœur.
Niko kumlango ya moyo wako.
Je veux y entrer.
Nataka niingie.
Enlevez les cadenas.
Tosha kifuli.
Amen.
Amen.
Na unaona makadena zile zinakufunga. Zile zinaacha haufunguli. Unasema ai, ule Jésus nikimfungulia roho vile viboke vyenye vinaleweshaka sana kama ndio vinyenye mnajua maboke za huko magrife. Amen. Eyo naziacha tu. Eyo mimi naziacha. Naongezaka batiziwa siku nyingine. Ule msheri mwenye ananiuziaka mafuta. Eyo nike amini na mimi namuacha. Ndaaminiaka siku nyingine. Me unajua maisha yako. Ndio maana maandiko nasema unaposikia sauti usifanye moyo wako kuwa mgumu. Juu venye kunashikilia havitakupatia uzima. Me sauti yenye iko natoke ku roho yako njo yenye napenda ikupatie la vie éternelle. Alors Jésus est le plus rejeté.
Na Yesu ndio mwenye anatupiliwa sana.
Alors qu'il voudrait nous donner la vie éternelle.
Japokuwa anataka tupatie uzima wa milele.
Il veut nous pardonner.
Anataka atusamehe
Zambi zetu zote. Yesu Kristo kunaita mumazi anasema yeyote mwenye iko na mizigo mizito aje kwangu na mimi nitafanya nini? Hakuna.
Mwenye anaweza kukamata dossier ya pata hivi, hata akuwe Putin, hata akuwe Trump mwenye anasema na iko na lare za mingi. Amen. Abakuwe wale wenye wanatengeneza maordinateur kama ndio nani wa milliardaire na wanini. Hakuna mwenye anasema sema yeyote mwenye iko na mizigo mizito akuye nitampumzisha. Il n'y a personne qui peut accepter cela.
Hakuna mtu mwanaweza itika ile.
Amen. Mais Jésus-Christ,
Lakini Yesu Kristo
il est au-dessus de tous ces hommes.
iko juu ya wale watu wote.
Yeye anasema yeyote mwenye na mzigo akuye, mie ndampumzisha. Mais unavikatalia yako, utavifikisha wapi? Kanisa mwa hivi kwetu ndio nazoeka sema ni vyangu, ni vyangu kweli. Wakati wanaomba ni vyaye, ni vya ikundu, ni vyangu, ni vyangu. Zambi unajibebea hayo, useme ni yako, ni yako kweli, ni yangu, ni vya ikundu. Mbona mwenye iko naita, iko naita vilete. Amen. Si atufundishake tuseme uviache kule. Kuko mwenye iko naita sema uvimuletee. C'est pourquoi kama uko mlevi tunasemaka kuya na ile mlevi yako ku Seigneur. Uko mulozi, kuya na mulozi yako ku Seigneur. Wenye unakulaka watu kanibale, kuya na ule mkanibale. Ukisema utawacha kule mtakungoya. Amen. C'est pourquoi tunasemaka venez.
Kuye.
Mukuye. Amen. Na mwenye iko hapa hayaweza kitu, jiko mu présence du Seigneur atakiweza. Usibakie kwa nyumba useme ah, ningalia kitu fulani basi mimi naona niko bure. No, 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 tu es dans la présence du Seigneur.
Uko katika uwepo wa Bwana.
Ule mwenye anaita atakutosha kwa kile. Ila yeye hauko tena hata gisi ulikuwa. Amen. Hauko tena gisi ulikuyaka. Ndio maana tunafikaka hapa gisi nimesema juu tuko déjà fiancé, tunakuwa tuko na jiprépare. Unaonaka fiancé kama alikuwa kobea hii nani vinapasukaka huko miguu. Fant anaenda munani mudushi mnakuwa kalijiwe, unaona anaanza shiriti. Ile fande inaweza kuacha kuisha ile siku na imepunguka. Amen.
Amen.
Na maandiko nasema uwatakase kwa kweli, neno lako ni nini? Ni kweli. Tuko na kuwa sanctifié par la parole.
Tuko natakasika kupitia neno.
Mais pas n'importe quelle parole.
Hapana kila haizuru kila neno.
La parole de vérité.
Neno la kweli.
Juu katika hii muji kuko masauti mingi zenye unaweza kusikiliza. Mtu anashimama mubalabala anasema Yesu anakuita, iko napiga kumulango ya roho yako, umfungulie. Amen. Unasema useme ah, oh, nimesikia nasema huya sasa tunaenda kukubatiza. Wakati tunafika pale anasema seme ingia sasa mumai. Anakuuliza dada fulani, je, unaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na unasema ndiyo, mimi naamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa nakwambia seme, kwa kuamini kwako ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na wewe sema useme ah, mimi niliamini Yesu Kristo, nibatize mwile jina ya Yesu. Amen. Ndio unaenda kule unaweza kuwa baptisé, kumbe hauko baptisé. Mwingine anashimama mubalabala anasema ça c'est le message de l'heure.
Hii ni ujumbe wa wakati.
Le message donné à William Marion Branham.
Ujumbe aliopewa William Marion Branham.
Oh, nous avons le message.
Tuko Na ujumbe.
Il y a un prophète envoyé.
Kulikuwa nabii aliyetumwa.
Ah, na unasema nacho ni cha mafrere wa. Unaingia mule wanaenda kubatize. Wakati unafika mule unaanza sikia wanasema no, William Mario Branham c'est le Seigneur.
William Mario Branham ndio Bwana.
Unafika mule wanaanza kukuambia, wanasema no. Amen. Kwa vitu mingi. Matonnerre ba, les tonnerres sont révélés.
Ngurumo zimefunuliwa.
Na wewe hujui kuvya wapi huko mupako ya kusema Bwana directement unasema amen. Haiko kila sauti yenye naomba kufuata. Na hautatakasika kupitia n'importe quelle parole. Nous sommes sanctifiés par la parole de vérité.
Tunatakaswa tu kwa neno la kweli.
Mungu atusaidie sana. Ni kwako na mimi kufungua roho yangu. Usikatale. Gisi unajikazaka kukaribisha wale wageni venye uko nalo kope, unamuingiza mulupango mbio mbio, unamfungulia nyumba yako mbio mbio. Na vile vile wakati unaposikia sauti ya Bwana inaomba unafungua vile vile roho yako. Amen. Sasa nabii anatuambia ya kwamba kuko batu mingi benye banasemaka baseme banafungulia Jésus roho zao, me banaifungula juu baliogopa kupotea. Wakati evangeliste atashimama hapa nasema si tu meurs aujourd'hui, tu vas te perdre.
Kama unakufa leo utapotea.
Anasema unaweza kukufa leo utapotea. Sasa unasikia vile unasema unakuwa na kuko evangeliste wenyewe wanajua kumotiver vitu. Unatetemeka unasema kosi hata Seigneur anakuya leo. Amen. Ndio wakati wanaita nani atabatizwa, unaogopa kukufa na kupotea. Mie munibatize. Mais ulisikia hoga. C'est aussi une meilleure chose.
Ile nao ni kitu ya mzuri.
Amen.
Amen.
Wanasema il y a celui qui est mort pour toi,
Kuko ule ambaye alikufa kwa ajili yako, ambaye alibeba dhambi zako, ni Yesu.
qui a porté tes péchés, c'est Jésus. Nasema nimemwamini. C'est une meilleure chose.
Ni sawa.
À ce moment-là, vous avez accepté Jésus comme votre sauveur.
Ile wakati sasa umemkubali Yesu kama vile mwokozi wako.
Ile ni kitu ya maana. Na vile maandiko nasema anayeamini mwana ana uzima wa milele. Kama réellement ulimwamini kwa kweli kweli, ile motivation ilikusukuma ukasema mimi namuamini kwa kweli kweli, c'est une bonne chose, vous avez la vie éternelle.
Ni kitu chema, uko na uzima wa milele.
Celui qui croit au Fils
Anayemwamini mwana ana uzima wa milele.
a la vie éternelle. Yaani unaamini kazi ya Golgotha. Amen. Basi kuko mwenye alimwanga damu yake na ile damu inasafisha dhambi zako zote. Uliuwaka mutu directement na kuwa zero anatosha. Lakini Yesu ni wa bien. Ile na kinachaka tunajibebea ule Jésus. Juu hapa kuishi citation niko nasoma. Frère Branham anasema mtu anaweza kuja kutoke ku nyumba yako. Hata na mimi hapa nikikia toke gisi tulikia kutoke kwa mzee na frère Remy, si amona. Frère voilà, avec frère Remy. Sasa supposons que wakati aliita ndugu Jo nani Benjamin anakuja anatuona, anakatala kufungula. Na sisi tunasema amekatala tu kutufungulia. Tunaweza kukuya tena kesho magharibi. Akikatala kutufungulia hatutakuyaka tena.
Alishatuona. Sitakanyagaka tena pale. Mimi najua nasema Yesu Kristo mwenyewe watu wanarejeter, yeye unamkatalaka saa hii anakuya tena mchana. Unamkatala mchana anakuya tena soir. Unamkatala soir anakuya tena busiku. Unamkatala busiku asubuhi. Il ne se gêne pas.
Yeye hafadhaikake.
Iko na kubembeleza tu mpaka ufae nini? Umfungulie mlango. Même pour le pardon, c'est comme ça.
Na ajili ya msamaha ni hivyo hivyo,
Unaweza kukosea dada, unakosea ndugu, unakuja unasema dada, vraiment nihurumie, vraiment yenye nilifanya haikuwavyo, nisha reconnaître que vraiment nilifanya mubaya. Anasema ndio nisha kusamehe, na nilikusamea hata zamani. Sio unajua kisi tuko badada, tuko bandugu, nisha kusamehe. Amen. Mengo ya tena après siku nyingine ucommettre kingine ka erreur. Directement nasema unaona tena ile nyingine siku nilikusamehea, huyu alinifanyiziaka kitu fulani tena ye ule. Mais pour Jésus ce n'est pas comme ça.
lakini kwa Yesu haiko vile.
Lorsqu'il pardonne, il te pardonne totalement.
Wakati anasamehe, anasamehe kikweli kweli,
Na anatupaka directement vile dans le lac de l'oubli.
anatupa katika bahari ya kusahau.
C'est pourquoi Jésus ni wa bien. Amen. Ulikataka mimba, unakuja tu unasema Seigneur, mimi nakufungulia roho directement nakusamehe. Uliuaka mtu anakusamehe. Ulipasulaka duka ya batu, il te pardonne. Ulifa dégâts zote za dunia yeye anaeffacer na anakusamehe complètement. Mais yeye ndio mwenye watu wanarejeter. Malheureusement, c'est lui qui est plus rejeté que tous les hommes.
Kwa bahati mbaya, yeye ndio anatupiliwa kuzidia watu yote.
Amen. Me hachokake kukuya kukongota kuroho yako. Ndio maana mimi nakamata safari ya makilometra kukuletea la voix de Dieu.
Sauti ya Mungu,
Amen. Unakuwa na ngoya tu malaika wewe usema tashukaka wanasemaka ambu banamzungulukaka na bako na mulue et puis unasema useme niko na ngoya tu ule Seigneur ashuke. Amen. Niko na ngoya tu ashuke. Wakati anashuka si hauna montre kama iko wapi? Ah, okay. Niko na ngoya Seigneur ashuke. Wakati anashuka njoo ndo amini yako. Ubie njoo na jirepentir, njoo nikulisema eye diesel.
uwe na bidii.
Hautaonaka ule warobe. Kama hauamini neno zenye zinaletwa na watumishi ya Mungu hapa, utagonga poto. Kama hauamini vyenye wazee wanakuletea hapa, unagonga poto. Kama hauitike makosei zenye madiakre wanakuletea, unagonga poto. Mungu aweze kutusaidia sana. Nous sommes en train de parler de la porte du cœur.
Tuko tunazungumzia moyo, mlango wa moyo.
Il y a Jésus.
Yesu, yule Yesu, kuko Yesu ambaye iko kwa mlango akibisha.
Il y a Jésus. Il y a Jésus qui est à la porte, en train de frapper. Il y a une voix
Kuna kuwa sauti ambayo iko nasikilika, haiko sauti ya mwanadamu, ni sauti ya Bwana
qui est en train de retentir. Ce n'est pas la voix d'un homme, c'est la voix du Seigneur disant de l'ouvrir la porte.
ikisema kufungua mlango, anataka kufanyia vizuri.
Il veut te faire du bien. Mfungulie na uweze kujirepentir. Amen. La porte du cœur.
Mlango wa moyo, mlango wa moyo.
La porte du cœur. Amen. Najua ya kwamba sote ambao tuko hapa huenda tulishakamfungulia moyo. Mais kama hauyaifungua ni muda wako wa kusema Seigneur, na mimi nafungua moyo wangu uingie, na Mungu ataweza kukubariki. Tutainamisha vichwa vyetu na kila mmoja ukifikiri ukisema, Seigneur, réellement tu es à la porte de mon cœur. Mbona kuko vitu mingi nilishaka ficha, na tena nasema ya kwamba wewe uko tayari kuvibeba. Ingia na uweze kunipatia La vie éternelle, unipatie le pardon, vile vile uponeshe na magonjwa yangu.
Uzima, patie uzima wa milele, unipe na msamaha.
Amen. Kilio, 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 nitamulilia Yesu. Kilio, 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 nitamulilia. Hey, kilio, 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 nitamulilia Yesu. Kilio, kilio, oh, kilio, kilio, oh, kilio, kilio, nitamulilia. Majaribu ya dunia, matatizo ya dunia, kweli kilio, kilio, nitamulilia Yesu. Kilio, kilio, oh, kilio, kilio, oh, kilio, kilio, nitamulilia. Na zambi za dunia, na magonjwa ya dunia, kweli kilio, kilio, nitamulilia Yesu. Kilio, kilio, oh, kilio, kilio, oh, kilio, kilio, nitamulilia. Tutaweza kuomba Mungu sote, ukionesha Mungu matatizo yako, ukionesha Mungu mafaiblesse zako zote, ukisema Seigneur, mimi naleta vyote kwako, nitengeneze, mimi nafungua moyo wangu uweze kuingia na kunipa vyote vyenye unataka kuniletea. Tuombe sote. Baba Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ilikupendeza hivi. We pekee unatujua, hakuna kenye tunaweza kuficha kwako. Acha Baba usaidie taifa lako hili, wandugu na wadada. Acha Baba yeyote ambaye ameweza kufungua moyo wake ili uweze kuingia, acha Baba uweze kumtendea mazuri, iwe magonjwa, iwe zambi, iwe mafaiblesse zote Seigneur, acha Baba uweze kumpumzisha. Tutendee sote na baraka zako ziwe juu yetu, na tufungue mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki.